Kinachoendelea kwenye kambi ya klabu ya Wana Jangwani sasa hivi ni kuhusiana na sakata zima na tetesi kumuhusu Stephane Aziz Ki ambaye anatarajiwa kuweza kuachwa katika dirisha kubwa la usajili. Kiwango chake kimeendelea kuchambuliwa na wachambuzi tofauti tofauti, na uongozi wa klabu ya Yanga umeendelea kujiridhisha zaidi kwamba kiwango cha Stephane Aziz Ki sio kiwango cha kuendelea naye kubaki naye katika klabu ya Yanga. Ndio maana mpaka sasa hivi na imani kabisa rotation itakayokuwepo kwenye kikosi cha kwanza bila shaka ni kwa Clatous Chota Chama. Asilimia kubwa tulikuwa tunaweza kumuona Clatous Chota Chama akiwa anatokea benchi huku akiweza kupishana na Stephane Aziz Ki, ila kwa sasa hivi nafikiri ni wakati na muda sahihi kabisa wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kuonyesha kile alichokopo nacho katika uwanja wa Jangwani na katika klabu ya Wananchi, ambapo ameweza kuonekana sasa hivi bayana akiweza kuwekwa na Stephane Aziz Ki anayeonyesha makali, anayeonyesha kabisa kwamba ana nia, ana ubora mzuri ni Clatous Chota Chama ambaye performance yake imeonekana kuwa ni bora zaidi ya Stephane Aziz Ki ambaye anaweza akawa nionekana kama hayupo uwanjani, yaani ni mchezaji ambaye anakuwa ni mchezaji kivuli, na huku akiendelea kuwapa majukumu wachezaji wenzie, ambao mpaka sasa hivi baadhi ya wachezaji wataendelea kumkumbuka Stephane Aziz Ki kama mshikaji mdau, ila inapoelekea itakuwa ni kumbukumbu tena ndani ya klabu ya Wananchi kwa Stephane Aziz Ki ambaye sasa hivi tayari tiketi yake imeshaanza kujionyesha wazi wazi kwamba ni lazima tu katika dirisha kubwa la usajili mwamba ataachwa na kikosi cha Wananchi.